Sasa kuhani Elisha, naona muda umekimbia sana
Ndiyo kwani.
ili tusiwachoshe sana watu, lakini kuna mzee mmoja ambaye nilitaka umsaidie, anaitwa Ambrose Damiani.
Amen. Ambrose
Ambrose Damiani.
yupo, yupo, yupo.
Mzee Ambrose Damiani naye unisaidie kumsaidia kwa kumiminia mafuta ya haya ya matatizo sugu kwa ajili ya kumsaidia, kwa sababu naona kuna roho ya mauti pia inamfuata.
Ndiyo. Ndiyo.
Itakuwa ni jambo ambalo ni nzuri sana.
Amen.
Na kuna mama pia ambaye anaitwa Rehema Jabiri.
Rehema,
Rehema Jabiri.
Rehema Jabir. Yes, yupo.
Rehema Jabiri.
Yupo.
Kuna hatari ambayo pia iko mbele yake, niliomba na yeye umhudumie hapo madhabahuni
Amen.
ili aweze kufunguliwa na kukombolewa na hiyo hatari ambayo iko mbele yake.
Amen.
Kuna mtu anaitwa pia Damas Venance, naye umuite hapo Damas Venance,
Damas
Yes, yupo, yupo, yupo.
yupo, yupo.
na yeye umsaidie hapo, kwa sababu kuna hatari pia ambayo naiona ya operation.
Ndiyo.
Umsaidie kwa sababu inaonekana aliwahi kufanyiwa operation, lakini kuna mchezo watu wanamchezea.
Ndiyo.
Nilishafanyiwa operation mbili za ya appendix na ya uvimbe.
Ni kweli amesema kwamba kuna operation mbili alishawahi kufanyiwa.
Basi kuhani Elisha na kukabidhi hiyo kazi sasa uwashughulikie. Sasa baada ya kusema hayo, ni watakie ibada njema
Amina.
na tukutane kuanzia Alhamisi
Amen.
kwa ajili ya yale mambo ambayo Yesu amekusudia kuyafanya.
Amina kwani.